Walimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kaunti ya Laikipia wametishia kugoma wakidai kubaguliwa na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC katika utekelezaji wa miongozo ya kupanda ngazi za kazi wakati shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu. Walimu hao zaidi ya 100 wamesema TSC imeshindwa kutekeleza mapendekezo ya bunge na maagizo yaliyotolewa naye Rais William Ruto kuhusu kubadilishwa kwa madaraja yao, kulipwa mishahara na marupurupu ya miaka 8 iliyopita pamoja na kuzingatia miongozo ya kupanda ngazi za kikazi. Walimu hao pia wameikosoa chama cha walimu wa mahitaji maalum KUSNET kwa makato yasiyoidhinishwa kwenye mishahara yao na pia kusema hawajapewa uhuru wa kujiunga na vyama vingine vya walimu. Wameonya kuwa iwapo malalamiko yao hayatashughulikiwa kwa haraka, watahamasisha walimu kote nchini kuandamana na kusalia nje ya afisi za TSC za kaunti huku wakisimamisha shughuli.
This matter affects teachers serving learners with disabilities in special schools, demanding urgent parliamentary intervention. Honorable Speaker, the Teacher Service Commission admitted before the committee that the job titles in the payroll and those in the career progression guidelines of 2018 have been aligned for special needs education teachers, attributing this delay to the government's payroll system undergoing reconfiguration to facilitate migration to a new platform.
When we realized about the discrepancy, we went to Parliament and made a petition. Really, we were discriminated, and TSC should grade us accordingly and remunerate us accordingly and backdate our payments.
We have been quiet, very peaceful, waiting for implementation of the same, which was concluded earlier this year. And we have waited for the 6 months that we are supposed to wait, and nothing in our payslip. And we have seen in our payslip there is no increment. Any increment, comrade?
No.
I have a feeling that our employer is taking advantage of us because we are very few in the country, in our counties, and there is nothing we can do about it. But as special needs teachers, we are few, but we are not weaklings that we cannot fight for ourselves.
Yes.
We are out here today to fight for our grants, our arrears. We need that money because we have worked for it.